Manifongo nakutana naye sana. Kuna siku nilikutana naye akanisikilizisha kibao kipya, yuko na msanii wa Bongo Flava, nikasema huyu Manifongo mbona kama atakuja kuleta balaa. Na hisi muda sio mrefu kutoka sasa Manifongo atakuja kuachia jiwe lingine ambalo litakuja kufanya vizuri sana kama ambavyo amefanya vizuri ili ni yeye, na pia lina video yake. Unaweza ukaenda kwenye YouTube huko channel yake Manifongo ukaangalia vizuri kabisa. Tupo hapa, hii hapa ni Funga Mtaa. Mimi naitwa Wakienyeji Samuel Love, nipo na Fido, lakini pia DJ wetu leo ni RDJ Autoran. Unaweza ukatufuata kwenye Instagram, tunatumia EFM Tanzania pamoja na upande wa pili kule kwenye TVE. Unajua TVE jana walikuwa na ile show ya Homa. Bwana, ambapo TVE ilikuwa live kabisa na sisi tulikuwa hapa redioni kwenye kipindi cha Genge, lakini tulikuwa tunaangalia kupitia TVE. Aslay alikuwa ana perform pale. Kwa hiyo ukipitia kwenye ukurasa wa TVE utaona baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yakiendelea usiku wa jana kwenye kipindi cha Homa ambacho kilikuwa live, na nimeambiwa pia leo Jumamosi kinarudiwa mida ya saa 4 usiku. Kwa hiyo kaa na TV yako ili uone ambacho kimetokea jana, lakini kama una simu ambayo ina uwezo wa internet na una uwezo wa kuingia YouTube, ingia kwenye ukurasa wetu kule, kwenye channel yetu ambayo inaitwa eDigital, ambapo unaweza ukaona show nzima ya jana ambapo Aslay alifanya. Ameulizwa maswali mengi sana sana. Watu wakamuuliza, Aslay unakunywa sana pombe wewe? Oh, mimi sijui, nimetimiza miaka 18 na kunywa kidogo sio sana. Kwa hiyo ukiingia kule kwenye YouTube channel yetu utaona kila kitu. Sogea kule, mambo ni moki spreaded. Sikia antivirus na enjoy, yani ndo anamwimbia hadi Bakola.
Ndio.
Ina maana ndo penzi lishaiva hivyo.
Na wawili hao wako in love. Mimi ndio maana nasemaje?
Kumbe kwa in love inawezekana.
Toka mwanzo, toka awali nilisema kwamba mimi nimebariki kama wao wataamua kufikia stage ya kubariki kabisa ndoa, penzi lao kuita kwenye ndoa.
Na unavyohisi ni kweli wana nia ya dhati au wanatengeneza mazingira tu ya kama hivi tuzungumze kwamba wapo kwenye hiyo mimeli ya nani, ni kwamba wanamaanisha
Nasemaje? Kumaanisha vipi? Yaani kwamba
yani ya dhati kabisa kutoka moyoni, rohoni, in my heart, my heart feelings don't know.
kwamba wanapendana? Kwamba unamaanisha sasa mbona unauliza nani kivurugua?
Wewe ndo unataka kuigeuza.
Uliza kabisa. Bwana 2020 wewe unauliza kwa kipande sasa.
Ngoja niende sasa. Ngoja niende basi kwanza.
Twende, welcome, karibu.
Hodi hapo.
Karibu Peter. Sogea hapo, get in.
Swali langu ni kwamba inawezekana wapo katika mimeli ya mahusiano, yani relationship. Sio, umenielewa vizuri?
Ndio. Nakusubiri hapo.
Inawezekana wapo, lakini wanamaanisha wapo tu kwa ajili ya mambo ya starehe,
Yaani wewe unasema wanachezeana au wanapendana? Kwani wewe unarukaruka?
Oh, yani mineno hiyo mimi nimesema hiyo.
Hivi kwa nini mwezi wote unao wanataka kujipa shida? Eti wanachezeana, wanapendana.
Hiyo umesema wewe. Kuchezea kivipi? Kwani imekuwa simu hiyo?
Unajitoa ufahamu.
Hiyo simu mpaka achezee?
Unajitoa ufahamu.
Mimi swali langu umenielewa.
Unajitia uchizi.
Sitaki usiligeuze geuze nikaonekana mimi mbaya.
Unajitia uchizi kwenye kipindi. Unajitia uchizi, unajitoa.
Mimi swali langu liko hapo different.
Hawa wawili wana date.
Hawachezeani. Wana nani wana
Kuhusu kuchezeana, kuhusu sijui nini hiyo sijui. Ila wawili hao they are in love.
Sasa mimi swali langu ndo lilikuwa hilo.
Na kuna wasanii wengine wana wivu hapo, kuna Kidene ndo anang'oa, wanaanza kutia. Sasa hiyo hali Kidene.
Lakini naye pia antivirus zamani kidogo sasa ilikuwa na namna fulani tofauti baada ya kuwa na fighter Kidene.
Bwana binadamu yani tofauti vipi hapa? Hem, msemee.
Sasa hujui kama ilikuwepo kama nani, ukimwona kule unaweza ukasema Hamza anakuja.
Tofauti nini? Hamna. Unajua kila watu hubadilika. Sasa hapo ndo unapomtoa Kidene kwenye reli.
Si ndio haya bana.
Mwisho wa siku sasa kumbe hivyo.
Sikiliza basi.
Mtoto mkali, wasanii wenzio.
Nimekwambia sasa hivi kabadilika, mbona sasa unataka kunitia ubaya? Hiyo dhambi ndio unataka kunipa wewe.
Mbona kabadilika Dotizo? Badilika Dotizo bwana, unaona kabadilika Mima.
Afu kweli uje nili We.
Mima Kandoro kambadilisha.
Mbona kama umeenda mbali sana? Kandolo kaingia.
Si ndio meneja wake anataka kunitia ubaya na mimi tena. Mimi nataka ubaya.
Kambadilishaje sasa?
Nataka ubaya mimi.
Kambadilisha kivipi?
Mimi ubaya sitaki. Kandoro kambadilisha Mima, anambia wewe jirani.
Kivipi? Yaani ndo swali langu limesimamia hapo. Yaani kambadilishaje?
Badilishaje?
Alafu nimesikia jamani Dotizo kaikuwa ndani jamani.
Umesikia kutoka kwa nani?
Nimesikia tu ya walimwengu.
Mbona Alikenya hajathibitisha? Mimi nimesikia Dotizo naye ana mwenza.
Yaani hawezi kuthibitisha Ali Kenya, lakini
Ana mwenzake.
si ndio kaikuwa ndani? Sasa hivi Dotizo sasa hivi ana
Hapa tunawazungumzia wasanii ambao walikuwa na muonekano wa kiume.
wa kike lakini wana muonekano wa kiume.
Yaani tomboys.
Mimi sasa hivi sitaki kukupimisha mambo bwana. Hivi hadi leo bado una wasiwasi na maneno.
Yaani siamini.
Kwa sasa hivi wamekuwa madada, wametimia.
Dotizo sasa hivi ni pika pakua. Anakula shadow, anakula skin jeans.
Kidene, yani hata ukiongea naye unasikia sasa hivi ana bwana, mimi nitaperform lakini mapema.
No bwana, eti Dotizo eti kaanza kung'ata kucha sasa hivi.
Yeah.
Anachola chola chini ukiongea naye bwana.
Hiyo ni wewe huwezi ukapinga Mungu mwenyewe, wewe huwezi ukampinga wewe Mungu anavyoumba.
Yeah. Hivi kweli ndo mala relationship mapenzi?
Kwa hiyo Kidene yuko na antivirus. They live together.
Basi amuoe aeke ndani.
They cook.
Au unaonaje? Aeke ndani tu.
Na message ya barua hapa.
Ah, kashaandika barua.
Nikuonyeshe.
Yaani kashamtolea barua. Mimi nadhani jambo la heri.
Kidene anataka kutangaza nia apeleke barua mambo ya.
Kabisa.
Unajua kwanza mimi unajua hao wote wakali. Usikie goma lao lile waeleze na kweli waeleze kweli kweli.
Kabisa. Na mimi naona sasa hivi hata Kidene feelings za kuandika nyimbo za mapenzi zinakuwepo.
Ukishakuwa in relationship, ukipanda hiyo meli, uweze tu ukazungumzia mapenzi, alafu wewe mapenzi una goma.
Na ukilisikia jitu limetoa nyimbo anayumba, anayumba, anayumba.
Halina goma.
Basi.